Maombi yanaenda mbele kuandaa kesho yako, unalijua. Maombi yanarudi nyuma kurekebisha makosa yako. Umeumizwa huko nyuma, maombi yanarudi yanakutengenezea mazingira mazuri, si ndio? Unaweza kuwa umekosea hapa na ikakufanya usiaminiwe kesho. Maombi yalivyo ya ajabu hayaendi kutengeneza tu kesho. No, yanarudi nyuma kwanza, yanafuta hiyo record. Ushashangaa, usha kuona mtu anasema hivi, wewe kabisa fulani, fulani ndo alikuwa pale, ndio fulani alikuwaga hivi, alikuwaga hivi. Mungu alishafuta. Hata usemeje havionekani, havina maana. Why? Mungu amesha clear, kinakuwa kitu kipya safi. Amen. Maombi yana uwezo wa kwenda mbali mbali ambako macho yetu hawezi kuona, na maombi yanajua wapi yanahitajika. Na ndio maana unaweza ukaomba hapa leo ukiwa na tatizo nyumbani kwenu, wewe unaomba ukiwa hapa, maombi hayaji hapa, maombi yanaenda wapi? Nyumbani kwenu. So maombi yana macho, yanajua wewe ili utoboe unahitaji nini. Unaweza ukawa unaomba upate mchumba, maombi yakikuangalia anasema mchumba sio shida, shida ni kiburi. Kwa maombi yanakutengeneza kwanza kwenye kiburi kwanza, kiburi kinaisha kabla mchumba hajaja. Wewe umeomba, Baba naomba unipe mchumba, maombi yakiangalia anasema mchumba sio shida, atakuja atakuacha hivi hivi, cha kwanza tunadili na nini? Na kiburi. Kwa kiburi kinamalizwa kwanza, afu ndo mchumba anakuja. So mtu yoyote anayeacha kuomba ni mtu ambaye anaacha kuiumba kesho iliyo bora. Mtu ambaye haombi maana yake ni mtu ambaye ana kesho kubahatisha. Lakini Daudi anasemaje? Toka nilivyokuwa mtoto mdogo na hata sasa mimi nani? Ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mitaani. So maana yake nini? Wewe kila ukiamka, Baba katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kesho iliyo bora. Asante Bwana kwa kuwa kesho yangu ni bora sana, umenipa kesho iliyo njema. Asante Bwana kwa kuwa naiona nuru mbele yangu. Asante Bwana kwa sababu giza limeondoka. Bwana umeweka nuru mbele yangu, nami naifuata nuru yako, najua unaniongoza wakati wote, sitatembea gizani tena katika jina la Yesu. Hayo ndio maombi yetu sisi watu wakubwa. Maombi ya kusema Bwana nipe mkate wa leo, acha Baba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe chini, utupe leo riziki zetu. Acha maombi ya kitoto hayo. Hayo ni mambo ya wanafunzi wa nani? Wa Yesu, watoto. Wewe si mwanafunzi wa Yesu, wewe ni mtumishi wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo ulikuwa mwanafunzi ulipookoka tu pale, lakini sasa hivi toka kwenye wanafunzi, njoo kwenye utumishi. Aliyeomba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baada ya Yesu kuondoka, anasema Tabitha anaambiwa Tabitha amekufa. Anasema yuko wapi Tabitha? Anaenda. Aliyeomba Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo mkate. This time baada ya Yesu kuondoka, haombi mkate. Anasema marehemu yuko wapi? Anaambia marehemu amelala. Anasema tokeni nje. After a while, anamwambia Tabitha, wake up. Tabitha anaamka kutoka kwenye kufa kwake. Why? Alikuwa. Alifanyaje? Alikuwa. Wewe unakuwaje mzembe namna hiyo mama? Unakuwaje mzembe kijana? Kuwa sasa na wewe, onyesha ukuu wako Mungu wako. Mungu ajivunie wewe, aseme duniani nina jembe langu linaniwakilisha sawa sawa. You don't need to be apostle to do miracles, mama. You don't need to be prophet to do miracles. No, you need to carry Jesus. Say, askofu, huhitaji kuwa mchungaji ubebe upako. Hauhitaji kuwa nabii ubebe upako. No, wewe si wa Kristo. Wewe si umeokoka. Si Kristo yuko ndani yako. Anasemaje? Mtafanya makubwa kuliko hata yale niliyoyafanya mimi. So kama Yesu alifufua wawili, wewe usifufue wawili, fufua zaidi ya wawili. Kama Yesu aliombea kipofu, usije kwenye kipofu, unaombea mtu mpaka macho anaonekana. Yaani mtu anaona afu anaona tena. Alafu usiogope, ukiomba mara ya kwanza vitu havijatendeka usiogope. Unaomba mara ya kwanza na kitu usiogope. Yesu mwenyewe mtoto wa Mungu aliomba mara ya kwanza, akamwambia mzee, unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Unaelewa? Mzee, unaona nini? Akasema baba, naona watu kama miti. Yesu alimwambia ondoka zako. Anambia come back here again. Power. Vipi? Yesu alimwambia ondoka, akamwita tena wa. Akampiga tena power. Sasa hii kuambia nini? Kwenye issue ya kukua kufanya mavitu, sio lazima siku ya kwanza tu vitu vitokee. Unaomba mara ya kwanza. Sasa Yesu yeye alirudia pale pale. Wewe kurudia kwako inaweza kama miaka hii. Miaka hii. Unaombea kichwa tu kupona, kichwa pokea uponyaji wapi? Miaka mitatu. But after a while. After, sema a while. After a while, miracles are happening. Miracles are happening. Naomba niwaulize watu wa Mungu, ukimwona kichaa, nani anayekuambia ni kichaa? Utakapomwona kichaa mbele yako, nani anakuambia ni kichaa? Nani anakuambia? Niambieni basi watu wa Mungu, nijibuni wa Kristo. Unapomwona kichaa mbele yako, nani anakuambia ni kichaa? Kwa nini tukimwona mlokole hatujui kama ni mlokole? Why? There is a problem somewhere.
Unatembea barabarani namna hii, unamwona kichaa mbele yako, hakuna mtu aliyekuambia ni kichaa, lakini you can tell. Yaani wewe mwenyewe unasema tu huyu jamaa ni kichaa, kwa sababu ni kichaa, niwe makini, muda wote sasa kanipiga jiwe hapa, si ndio? Unakuwa makini, kichaa hana hata habari, anakufuata wewe, wewe ndo unakimbia, ni kichaa. Najiuliza swali moja, ni roho gani huyo ambaye amemvaa kichaa kiasi kwamba hahitaji kujitambulisha? Yaani roho ameingia ndani yake, amemvaa yule kichaa. Kichaa anajitambulisha mwenyewe kwako wewe. Kwa wewe mtu wa kawaida unasema hivi, huyu jamaa ni kichaa. Hii kuambia kwamba kuna namna roho akikuingia vizuri, huhitaji kujitambulisha, mimi ni prophet, mimi ni mtu fulani. No, ukiingia mahali namna hii, people they start knowing kuna kitu cha tofauti kimeingia hapa, kuna vitu vinatokea hapa, kuna miujiza inatendeka hapa. Kama kuna kichaa ambaye hujaambiwa ni kichaa, ila ukimwona unajua ni kichaa. Kwa nini sisi wa Kristo hatutambuliki kwa kuonekana? Why? Why? Mwaka mzima umepanga nyumba, watu wanajua tu kwamba kuna Mkristo amesali hapa, lakini hajui kama una nguvu za Mungu. It's a problem. Amen. Nimewahi kwenda hospitalini nikafukuzwa siku moja pale Holy Cross. Nimeenda pale, kuna dada mmoja alikuwa yuko pale anaumwa, nikampiga pawa pale pale kabla hajachukua hela zake. Wamemlaza pale na kila kitu, wameweka, wanataka wamwandae madrip, tukasikia alikuwa chuoni. Nikawahi. Nikamwambia no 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 sister please, kwa sababu ni wa Romani. Sister please, naomba dakika moja tu niongee naye kwanza. Nikafika, nikamwambia we Clemens, hello Clemens, Clemencia, unafanya nini hapa? Nikamwambia nabii naumwa. Nikamwambia no, mbona hamjanipa taarifa? Ah, nabii hakuwepo. Nilikuwa mimi ni mwalimu lakini nakaa na wanafunzi. Kwa hiyo uko hapa ndio. Nikamwambia uko tayari tuondoke? Akasema niko tayari tuondoke. Kweli? Nikamwambia twende. Nikamwambia nabii naumwa sana. Nishawasema hicho kitu hapa, twenda wengi, si ndio? Mnakumbuka nilimwambia? Nikasema no no, we have to go out from this place. Nikasema Baba, ijulikane kwamba nimeingia hapa mtumishi wako. Sikuchukua muda mrefu, nikachukua mkono wangu nikautazama namna hii. Nilikuwa naupiga shoti zamani na macho yangu haya, bila sema macho yameona tu nuru. Kwa nitazama mkono wangu namna hii, lakini kuna kitu nafanya. Niliona Jumapili iliyopita hapa kuna binti nilimwombea. Mliona nilichofanya? Nilianza kusemesha mkono wangu. Ni kodi hizo, huwezi kuelewa mpaka wewe una ufahamu fulani. So nikasema sitaki kupiga makelele, nikachukua mkono wangu nikautazama namna hii, nikausemesha rohoni, au akasema kimya kimya, hamna haja kupiga makelele. Then nikauchukua nikaweka kwenye mkono, kwenye tumbo lake namna hii. Wakati watu wametulia pale, mimi huko ndani niko vakata shate lina haya monde raboya tai konea madabaya zolea pakuda bahia. Nimesikia tu akatapika nyama zake kadhaa hapo. Hapo baada ya hapo akaamka akasema, Prophet, we are going home together. Nikamwambia tuende nyumbani. Nesi akaja sema no, tumeshamwandikisha huyo hawezi kuondoka. Akasema no, I can't even fight for this. Nataka mchukue utukufu wakati Mungu ndo amefanya. Hakuna kulipa hela na tunaondoka naye. Wakanifukuza. Mlinzi akaja pale akaniambia tunaenda nje, unavunja sheria. Nikamwambia if you touch me, if you touch me, kilichotoka ndani ya yule kinakuingia wewe. Jamaa akasema tusifike kwa blaza. Tusifike kwa blaza. Mimi mwenyewe na watoto vile vile. Tafadhali kamilisha taratibu mtoke. Clemens akatoka bila drip. Why? Sema power. Sema power. So ukiwa unaingia kwenye maombi, usiombe kama mtu ambaye hajui chochote. Omba ukiwa unajua maombi unayoyaomba yana uwezo wa kwenda sehemu ambapo macho yako yamefika mwisho, pale ambapo wewe huoni kabisa nini kinafuata. Send prayer. Pale ambapo unaona kabisa huwezi kuendelea, wewe tuma tu maombi. Haujui maombi atafanya fanyaje, lakini nikwambie kitu, Paulo na Sila walipokuwa gerezani hawakuita ndugu zao, hawakuita wajomba zao. Walichokifanya, walimuita Mungu wa mbinguni, na Mungu wa mbinguni akiitwa anajua anwani yake itume wapi. So majibu alipokuja hayakwenda kuwapiga wakuu wa gereza. Maombi alipotumwa majibu yakaja gerezani. Majibu yalipokuja hayakupiga wakuu wa gereza, yalijua kizuizi cha watu kutoka gerezani sio wakuu wa gereza, ni nini? Ni mageti. Maombi akavunja mageti. Paulo na Sila wakatoka kwa sababu ya maombi walioomba. So ukiingia kwenye maombi usiombe kama mtu ambaye hajui nini anafanya. Unaingia kwenye maombi afu unasemaje? Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, mimi mwanao, naomba wekeza ukuu wako ndani yangu, weka asili yako ndani yangu. Nikiingia mahali wakuone wewe, wasinione mimi. Mahali nako kanyaga, ukanyage wewe, nisikanyage mimi. Mnadanganywa, mnaambiwa eti mlokole amerogwa. No, mlokole arogeki. Eti mimi nikanyage hivi uje chukua udongo wangu. Chukua ukateseke. Take for your own risk. Chukua ukateseke. Udongo wangu mimi eti nakanyaga hivi, chukua udongo kaniroge. No, you cannot do that. You cannot do that. You can never do that. The other time, siku nyingine niko zangu na zamani hizo, zamani za kukua kwangu, washirika wangu ni wakufuata na gari. Na mimi niingize kwenye gari langu mimi mwenyewe, yani mshirika anamfuata nyumbani kwake.
Pipi pipi, nimekuja, unamchukua kwenye gari. Pi kanisani, unamkalisha hapo. Unamfundisha neno, unamfundisha neno, unamaliza. Ukimaliza unamchukua tena, twende nyumbani kwenye gari tena, unamrudisha nyumbani. Sadaka zile zile 3,000. Kuna mwingine anakuambia sina nauli, unachukua hizo unampa. God, what kind of ministry is this? Nini maana huduma sasa? Mbona nateseka sasa hivi? Yaani gari yangu nifuate washirika, niwapeleke sehemu, ukumbi nalipa mwenyewe. Nini huduma? Nini maana hii huduma? Lakini it was a lesson. Nilikuwa darasani najifunza. Siku moja mafuta akaisha njiani, nikasema Baba, nafundisha ukuu wako mbele ya washirika wote hapa. Leo hii niko nao kwenye gari, nione waone naaibika, waone naaibika. Baba fanya namna. Mafuta yamezimika, sina hela. Sadaka iliyotoka haitoshi kuweka mafuta. Wenyewe wengine wamechukua kama nauli. Nafanyaje yeye Bwana? Nikasikia sauti yangu ikiniambia, unakumbuka mwanamke ambaye aliishiwa mafuta? Elia akamwambia nipikie kwanza. Mwanamke akapika, si unakumbuka? Alipopika nini kilitokea? Mafuta hayakuisha, si ndio? Unga hawakuisha, si ndio? Na wewe umeshapika tayari, umeshanitumikia tayari, umeshanitumikia tayari. Washa gari uondoke mwanangu. Washa gari uondoke. Baba na mafuta, washa gari uondoke. Mimi ni nani? Shwa, gari ikawaka. Lawrence uko hapo, washirika wako hapo. Gari ikawaka. Shwa. Wa kwanza akashuka shwa. Wa pili akashuka shwa. Aliposhuka wa mwisho naingia nyumbani karibia na mlangoni pale bwi. Gari kazima. Nikamwambia lau mwanangu, umeona ukuu wa Mungu wewe? Umeona kwa macho yako wewe? Haya, shuka, sukuma gari, tunaingiza gari. Tukaingiza gari ndani.